MM.
Haya basi, naona pale mtu ambaye ako tayari kutupa recap pale kidogo, tupate kujua mambo vipi kwenye mafunzo yetu. Biblia husema hello.
Bhb.
Naam.
Huyu ni Titus kutoka Tala.
Habari ya Tala Titus?
Tala ni kuzuri kabisa.
Naam, karibu.
Sasa tulijifunza the big secrets in marriage.
Yes.
Ya kwanza ni put God first. Ya pili, everyone has a dark history. Tatu, every marriage has its own challenges.
Yes.
Four, every marriage has its own level of success.
Ehe.
Tano, to get marriage is declaring war. Sita, there is no perfect marriage.
Yes.
Saba, God cannot give you the person you desire.
Yes.
Nane, alafu nane leo sasa.
Oh, karibu nifikiri uko na nane already.
Nane ni getting married is a huge. Hiyo nimesahau.
Okay, sawa, nilikupatia, it's okay, sawa, asante.
Thank you.
Congrats, congrats ndugu yangu. Mungu akubariki kwa kuwa mwanafunzi mzuri sana.
Thank you so much, Mama Mandala.
Asante.
Asante.
Haya, yani huyu jamaa amegusia yote, amegonga kugonga. Ambapo last time tulijifunza ilikuwa number 7. The secret number 7 ni kwamba God cannot give you a complete person you desire. He gives you the person in the form of raw material in order for you to mold the person that you desire. This can only be achieved through prayer, love and patience. Kwa hivyo basi kumaanisha kwamba unaposikia wakiongea kuhusu patience ni kumaanisha kwamba huenda huyo mtu asibadilike immediately awe kile ambacho unatamani awe. Kwa hivyo inabidi ukuwe mvumilivu, unamcorrect hivi. Ushaikuwa labda kwa wale ambao kwenye ndoa watakubaliana nami, unafika mahali kuna kitu ambacho labda hakikufurahishi, kuna kitu ambacho labda kwa mume wako ama kwa mke wako hakikuridhishi, unamkosoa leo, kesho baada ya siku mbili amesahau amefanya hilo kosa ambalo labda wewe hufurahii. Pia afanye kosa tena na bado unamsamehe na unaendelea. Kwa hiyo basi inafika mahali, akishafika mahali aone hii kitu inamuudhi mke wangu, hii kitu inamuudhi mme wangu, anafika tu mahali anaacha. Na ujue la ajabu ni kwamba wengine nao huwa anafika tu mahali anafanya makusudi, kwa sababu anaona mke hawezi nikalia, mme hawezi nikalia, nitafanya kile ambacho nataka. Kwa hivyo unapata kwamba anafanya tu vile ambavyo anataka, kwa hivyo anaona kwamba ako sawa. Kwa hivyo unapata kwamba twahitaji tunapoingia kwa ndoa, jambo la kwanza pale ambalo tulijifunza last week ni kuhusiana na ili ukapate kumold mke wako ama mume wako to what you desire, wahitaji maombi sana. Kikiumana katika ndoa yako, kikiumana katika ndoa yenu, mwahitaji mfike mahala ambapo mwafanya maombi. Maombi, Mungu atakuelekeza. Nikawa nakueleza kwamba from experience ni kwamba wakati ambapo mmefika mahali tumefika tumetofautiana na mke wangu labda kuhusiana na maamuzi fulani, nikienda kwa magoti naambia Mungu, Mungu nisaidie hapa, nipe hekima. Next time nikizungumza naye utapata kwamba haya amekubaliana. At times hata anaweza niambia kitu na nikatae, na mwishowe naanza kujiuliza kwani nilikuwa nakataa hii kwa nini? Kwa sababu it makes a lot of sense, but nami nakataa tu. Unaona, unafikiria unasema mimi ndio mwanaume kwa hii ndoa. You see, unafika mahali unajipiga chest, mimi ndio kusema. Lakini mwishowe sijui kama ushaigundua. Nakumbuka mchungaji wangu wakati mmoja akisema kwamba alishuhudia tu kanisani kwamba alifika mahali na akataka ajiingize kwa jambo fulani. Ni kitambo tu, wakiwa bado wameoana, wamekaa miaka kadhaa kwa ndoa, na akataka ajiingize katika ilikuwa ni jambo fulani ambalo lilikuwa linasemekana kwamba ukijiingiza ndani kuna faida kubwa. Mke wake akamwambia hapana, hii usiende, naye akasema hapana. Kuna so and so ameingia ndani amepata faida so and so. Kwa hivyo akamwambia hapana, acha tuingie hapa, na akaekeza pesa zake pale. Alipowekeza pesa zake pale ndio zilipotelea. Yaani wale wa kwanza walipata pesa zao, lakini yeye alipowekeza pale zikapotelea pale. Akasikia vibaya na akasema mke wake alikuwa, si nilikwambia? And you know women wamepewa another anointing ya kukumbusha. Akikwambia kitu na usisikie, kuna venye atakukumbusha mpaka ifike kwenyewe. Si nilikwambia? Na nakuita tu jina vizuri, mwite labda kuite mchungaji msawa kama ni mchungaji huyo, ama mwite sweetheart, ama mwite baba nani, ama mwite whichever. Lakini si nilikwambia? Unajua mtu anapokuambia ukweli inakuuma zaidi. Inakuuma zaidi. Lakini ukweli anakuambia. Men can avoid kukumbusha kila wakati nilikwambia, lakini women will remind you until it hit, ifike kwenyewe, ifike kilele.
Kwa hiyo basi unapata kwamba jambo la kwanza pale la muhimu, wakati umeona mwenzako haelewi kile ambacho wewe unaelewa. Unajua kuna venye ambavyo unaona kitu na mwenzako hakioni, maana mmelelewa tofauti. Jambo la kwanza ni kuomba. Jambo la pili ambalo tulijifunza wiki iliyopita kwenye kipengee hicho cha 7 ni kwamba jambo la pili ni upendo. Mtu mmoja akasema, especially now upande wa men, love your wives, eh? Unapomwonyesha upendo, hiyo nyumba itakuwa na furaha sana. Lakini ukionyesha mke wako chuki, ufike mahali umemkasirikia, hiyo ndoa kudumu ni vigumu sana. Kwa hiyo basi upendo, muonyeshe tu upendo. Hata upendo si pesa nyingi. Kama vile kuna mmoja leo ameniuliza kuhusiana na harusi, sijui kama vile harusi si lazima uwe na pesa nyingi, vivyo hivyo kumpenda mtu si lazima uwe na pesa nyingi ndipo uonyeshe unampenda mtu. Hapana. Kwa vile vidogo tu. Ukienda mnunulie ka lollipop umletee. Lollipop kuna ile ya 5 bob, umletee kama surprise. Huo si upendo. Ana feel ai, hapa napendwa cha ukweli. Lakini unapoangalia umespend 5 shillings only. Hiyo tu. Unaweza ukanunua kanguo kwa mtumba, kanguo kazuri unampelekea, lakini ni upendo unamuonyesha, ila tu hujatumia pesa nyingi. Kwa hivyo na kutumia pesa nyingi si vibaya, kama zipo tumia, tunapozidi pale. Alafu jambo la tatu ambalo tulijifunza last week, ni recap tu ya last week, ni kwamba ni kuhusiana na patience. Uwe mvumilivu, kama vile nilivyoanza kusema kwamba wengine hawatabadilika wawe kile ambacho unataka immediately, lakini be patient. Ushaiona watu wameoana wanaachana ovyo ovyo, ama wanakosana kosana, wanakosana kosana, wanaachana, wanarudiana, wanaachana. Alafu unafika mahali unapata wametulia, hawana shida hata. Ukiwauliza wanasema hata hatujui ni ujinga ilikuwa inatokea wapi. Ni kwa sababu ni zile siku hawakutaka kuwa patient. You know, when you learn your partner it becomes so easy. Kwa hivyo natumai basi nimegusia kipengee ambacho tulijifunza last time kwa kina pale, na vile vipengee vingine vya wakati ule mwingine. Natumai basi mwenzetu alipiga simu na akatueleza vizuri pale, mwanafunzi mzuri sana pale akatueleza pale. Kwa hivyo kwa sasa basi niruhusu niingie kwa kipengee cha leo ambacho nilikujuza, na huenda basi tukamalizia vile vimesalia, maana vimesalia 8, 9 na 10, huenda tukamalizia hii leo alafu mambo iwe sawa, au sio? Lakini la sivyo, moja kwa moja basi wakati tuingie pale kwenye funzo hilo la leo. Naam. Ikiwa basi tuingia katika funzo letu la leo kwenye siri kuu za ndoa. Na kama vile nilivyotangulia kwa kujuza pale kwamba mara nyingi tumepata kushuhudia watu ambao wamekaa katika ndoa zao na ni kwa muda mfupi tu wamerudi kuachana. Hadi unajiuliza kwa nini, what happened? Watu ambao wamechumbiana mwaka mmoja, miaka miwili, miaka minne, hadi miaka 5 hata na kadhalika. Lakini walipochumbiana, kwani hakuwa anagundua tabia fulani kwa mwenzake? Walipoona tu wiki moja wakaachana. Yaani hata hawajamaliza honeymoon wameachana. Unashangaa wengine wamekaa miezi miwili kwa ndoa. Yaani mpaka wakati walichukua wakiwa kwenye uchumba ulikuwa ni mrefu kuliko wakati ambao wamechukua wakiwa kwenye ndoa. Until you wonder what is not happening, what went wrong, kuliharibika wapi, nini ambacho huyu aligundua wakiwa wameingia tu kwenye ndoa ndiposa akamwacha mwenzake. Hivyo tu. Ni swala ambalo kidogo tuangazie pale, twashangaa. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunapoingia kwenye ndoa ni vema tuweze kuyazingatia, maana tukiyazingatia huenda atatusaidia kwa njia moja wapo au nyingine, tukiongezea maombi, tukimtanguliza Mungu kama vile nilivyosema, ili tupate kudumu katika ndoa zetu till death do us part, not till lack of money do us part, not till habits do us part, not till, isifikie pale. Of course pia Biblia inaruhusu wakati ambapo kumekosekana uaminifu mnaweza mkaachana, lakini naomba kwamba Mungu atusaidie tusifikie pale, maana unaposikia huyu mme ama huyu mke si mwaminifu kwa ndoa yake. Labda taangazia hilo wakati mwingine kwa kirefu. Kuna chanzo chake, kuna sababu yake. Unapoangalia unapata, utashangaa. Wengine wao chanzo chake tu ni saitan, mwingine anasema saitan, mwingine chanzo yake ni shetani tu, ambaye basi amewaletea majaribu na wakaingia ndani pasipo hao kujua. Wengine wamefika mahali kuna chanzo, labda mke akifika mahali akikasirika ama akikosewa na mume, ana hasira ya kwake, pahali ambapo anajua atamshikia mume ni kumkazia, ni haki yake ya kitandani, ile conjugal rights anamnyima. Na ama mme naye pia anafika mahali anamkazia mke wake, the conjugal rights. Na Biblia unaposoma vizuri utapata kutambua kwamba mme ako na rights zote kwa mke wake na mke ako na rights zote kwa mme wake. Kwa hivyo basi upande huu, hata kama kimeumana vipi, mmekosana vipi, haifai hasira yako uipeleke kitandani. Ndiposa unaposoma vile Biblia vizuri ni kwamba haifai hasira yako ipate kufika usiku, yani jua likapata kutua kabla uweze kuondoa hasira moyoni mwako, kabla uweze kusamehe. Ni vema tusameane. Kwa hivyo basi, labda tutagusia hilo kwa kirefu wakati mwingine, lakini kwa kidogo tu nikigusia pale ni kwamba usifike mahali wewe ambaye unanisikiliza, labda umeoa hujaoa, umeolewa hujaolewa na kadhalika. Kile ambacho ufanye ni kwamba usije ukaanza kulipiza kisasi, usije ukaanza kumtesa mwenzako, usije ukampunish. That is maybe the right word. Unataka kumpunish kwa sababu alikosea, maybe hakununulia kitu fulani ambacho ulitaka kununulia, na kwa sababu hakununulia unasema leo kitandani hatapata chochote. Unaamua kumkazia. Natumai, najua hii ni watershed hours time, kwa hivyo parental guidance is advised. Natumai basi kama mzazi yupo pale basi uko makini, kama labda ni kwenye YouTube umeweza kuicheck vizuri na ika pale PG, parental guidance is advised. Kwa hiyo basi unapotizama hivi ni kwamba usije ukafika mahali ukasema nataka kulipizia kisasi kwa upande wa kumnyima haki yake ya kitandani ama haki yake ya ndoa, tendo la ndoa to be precise. Kisa na maana ni kwamba wakati kama huo ndio shetani humnenea mmoja kati ya hawa wawili, na baada ya kumnenea utapata kwamba anafika mahali anaamua, anasema oh, yani uko kazini nilipokuwa, uko barabarani nilipokuwa, uko dukani, uko kanisani, uko popote pale nilipokuwa kule, kuna wengi ambao wananimezea, kuna wengi ambao wanakaa kunipenda, alafu nakuja hapa wewe unanikazia kile ambacho kinastahili. Kwa hivyo anaamua kujiingiza katika hivyo vitendo moja kwa moja, maybe anajiingiza katika usherati. Na wacha nikwambie, kama kuna kosa kubwa sana katika masuala ambayo yanahusu tendo la ndoa ni wakati ambapo wewe ambao umeoa ama kuolewa unapohanya mara kwanza kufanya kutokuwa mwaminifu the first time. That is the worst. Kwa nini? Kwa sababu hiyo itakuwa imekufungulia mlango mwingine ambao ni mbaya. Kama hujawahi, please don't try. Ndiposa Biblia inasema kwamba usiamshe mapenzi kabla wakati wake. Maana vijana, unapojiingiza katika tendo la ndoa kabla wakati wake, kuna chapter nyingine ya life umejiingiza ndani ambayo kujiondoa ni vigumu. Na vivyo hivyo basi, mtu ambaye umeoa, labda ulikuwa vile ulivyokuwa kabla uoe, lakini sasa umeoa, umejiingiza katika ndoa, kuna vitendo ukijiingiza ndani, kwa mfano katika usherati. Number one, unaposoma pia Biblia hii utapata kutambua kwamba watu wawili wanapohusika kwa tendo la ndoa pamoja ni kwamba wanakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo wewe ni mwili mmoja na mke wako, wewe ni mwili mmoja na mme wako. Unapofika mahali utoke nje ya ndoa, uamue kwenda kwa mpango wa kando, hujui yule mwanamke unayeendea ama yule mwanamume unayeendea ni wa aina gani. Maybe amebeba malaana, hujui. Maybe na amekuwa msherati, amerukaruka na watu 100, wewe uko 101, hujui maroho ambazo amebeba kwa hao watu wote. Anakuja mnagawana 50-50, power sharing, mnagawana 50-50. Kwa hivyo unafika mahali, sijui kama ushaiona mtu ambaye alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu ambaye anapenda ndoa yake sana, lakini alipoharibika tu hivi mara moja, alipoponyoka na akaachana, yani akaharibika, akakuwa mbaya zaidi kuliko wale ambao walikuwa ni wabaya, mpaka wale wabaya wanasema huyu jamaa ni mbaya zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu huyo mtu alipotoka alienda akapatana na wrong number, mtu ambaye alipatana na kahaba mmoja ambaye ambeba maroho chungu mzima, naye akahusika kwa tendo la ndoa, naye akazibeba. Alipozibeba, maana hajawahi kuwa nazo, ajui hata kuzicontrol, ajui nini, ndio huyo anaenda anapata ugonjwa. Kwa nini? Unajua wale wanapotembea wanatembea na condoms, wanajua vile ambavyo wanajilinda. Wewe ambaye umejiingiza ndani hujui chochote, very green, unajipata Umejiingiza pale mara moja tu ndio umepata ugonjwa, mara moja tu umepata mimba, haya imekuaibisha, umeamua kuendelea zaidi, au sio? Naam. Maji kidogo hapa angalau tengeneze koo tuendelee vizuri. Kwa hiyo basi naposemezana nawe hivyo, mpendwa msikilizaji, nimegusia tu, lakini wakati mmoja atatenga labda tuingie kwa hayo kindani zaidi. Wengine anafika mahali kwa sababu amenyimwa conjugal rights zake, anaamua kuendea ile inaitwa masturbation. Uko kwenye ndoa na hajui, nayo pia iko na maroho yake tu, itakuwa so addictive mpaka unafika mahali huna nia na mke wako, huna nia na mume wako, unahisi tu si unajitimizia haja. Na unapojitimizia haja, kuna uwezekano ukafika mahali ukaona haja gani ya mke, haja gani ya mume, mnaachana. Maana kama unaweza jitimizia haja mwenyewe, mbona ukae na mke, mbona ukae na mume? Hivyo ndio shetani atakunenea. Kwa hivyo wacha tusiende kule, mpendo msikilizaji. La muhimu pale ni kwamba ili kudumisha ndoa yako, jambo la muhimu pale ni kwamba pata kuzingatia kwamba usije ukalipiza kisasi, usije ukataka kumpunish mwenzako kupitia kumnyima tendo lake ama tendo la ndoa. Kama ako in need, kama huko sawa, kama kuna tatizo, wewe ni mgonjwa, uko katika siku zako za hedhi na kadhalika, hiyo mnaongea, mwambie tu, mwambie kiroho safi, lakini si kwamba unafanya hivyo kwa sababu ya haya. Anyway, acha tupate kuendelea. Kipengele ambacho nilikuwa nimekujuza last week ambacho taingia hili sikuwa nimelipangia, lakini natumai leo kuna kitu ambacho umepata kujifunza kutokana na hilo, kwamba Mungu akusaidie usiwe kulipiza kisasi, usiwe kumkazia mwenzako kwa sababu ni punishment. Unaanza oh, kichwa inaniuma, unaanza oh, leo nasikia nimechoka, unaanza leo oh, uko na visababu vyote hivyo. Utaharibu ndoa yako ukiona mwenyewe, uwe mme au mke, utaharibu ndoa yako ukiona mwenyewe, utaanza kuregret later. Mungu atusaidie ili tukaweze kutunza ndoa zetu. Na jambo lingine ambalo nilikuwa nataka tujifunze pale number 8, ambalo basi nilikuwa nimekugusia kidogo last time, hii imekuwa ni bonus tu, hii ambayo nimegusia ni bonus. Kwa hivyo basi ni sawa. Kipengele kingine ambacho basi number 8 pale ni kwamba getting married is taking a huge risk. Unapooa ni kama ni kujihatarisha zaidi, ama unapoolewa. Either way, sijasema kwamba uogope kuolewa ama kuoa, lakini jua kwamba you are taking a very big risk in getting married. Why? Tapata kuelewa zaidi kwamba you cannot predict what will happen in the future. Katika kule kuoa ama kuolewa, hujui nini kitafanyika in future. Maybe yule ambaye unaoa siku chache tu baada ya ndoa utasikia kuna complication fulani, maybe hakuwa nayo, amedevelop. Usikie ako na kansa, usikie kwamba amefika mahali yeye usiku akilala hawezi akalala, anaumwa na mwili mzima, ama anamfuatwa na mashetani, hujui masaitani. Of course uzuri mashetani naweza kukakemea na kadhalika. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo hujui ambayo yatakuja kutokea. Labda katika swala hilo tu ni kwamba situations may happen, so leave room open for adjustments. Kwa hivyo unapooa ni risk tu. Kwa hivyo kuna vitu vinaweza kutendeka, inabidi uache nafasi ya adjustment. Anything can happen. Ufike mahali umeolewa na mtu ambaye amefika mahali unampenda kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya figa yake na kadhalika, alafu apate ajali, sura yake isiwe tena, agongwe kwa uso, amekunjana kwa uso. Je, utamchukia kwa sababu amekunjana uso? It's a big risk. Umeolewa na mtu ambaye ana kazi nzuri, ana pesa, kesho yake afutwe kazi. What will you do? Utamwacha kwa sababu hana kazi? Mtu kwa sababu ako na figa nzuri, afike mahali akiwa mjamzito, ndio huyo, afike mahali hiyo shape ipotee yote, abaki namba 11. Utafanya? Utamwacha kwa sababu ya hiyo? Kwa hivyo ni risk kubwa ambayo unajiingiza ndani kwa kujua au kutokujua. Kwa hivyo basi inabidi popote pale ulipo uwe ready for adjustments. Husband can lose his good job or you may fail to have babies. Okay. Unasema kwamba unajua kuna mmoja alifika mahali akasema, ai, naona wewe na wewe mkioana. Kuja akapata wakati nilikuwa nachumbia mke wangu, akasema, vile ninavyoyaona hivi, mtapata watoto tusupu, mtapata watoto handi. Anaanza kuangalia hivyo, tukioana tukitafuta watoto tu. Alafu ugundue kwamba mke wako hawezi jifungua mtoto. Wanasema kwamba blood group zenu si kwamba anakuwa na shida ya kimatibabu, As in, ile ambayo labda unajua maybe aliavya mimba oh, nini, hapana. Upate kwamba yasemekana kwamba blood group zenu haziingiani. You can't give birth. What will you do?
Kwa sababu ni swala ambalo ni vitu ambavyo vinafanyika. Hamwezi pata watoto. Je, utamwacha? Umeshasema I do, yes I do, till death do us part. Je, utamwacha? It's a risk. Muona alafu pate kwamba ni mtu ambaye amefika mahali maybe amegongwa na kitu, alafu imeonekana kwamba kwa miaka kadhaa atakaa hospitalini. Sasa conjugal rights zako upati kwa sababu yeye ako hospitalini mgonjwa. In fact, unafikiria kama atakufa ama atapona, unamhurumia, unaomba Mungu amponye. Je, utatafuta mtu wa kando mwenye atakutulizia haja zako za kimwili na uko na yeye? Kwa hivyo it's a huge risk, but whether you like it or not, you need to make that risk. Make that risk trusting in God. Kuna mambo yanaweza kafanyika. Kuna watu waliona wako na issues, lakini mradi tu tumtangulize Mungu. Kama vile nilivyoanza kipengee cha kwanza, kabla ya cha kwanza kuna bonus ya kipengee namba 0, maana alianza 0 then 1 2 3, tuseme hivyo. Sema kwamba jambo la mno kabisa ni kumtanguliza Mungu. Weka Mungu mbele, mwambie Mungu hapa na kutazamia, Mungu hapa na kuhitaji. Najua pasipo wewe siwezi jambo lolote. Mungu atakuwezesha. I know of a couple walikaa kwa ndoa muda wa miaka 10 na bila kupata mtoto. Ilikuwa 16, 19, one of the two. Na wakakaa pale muda bila kupata mtoto, wakawa wanajua kwamba hapa hamna tumaini. Lakini la ajabu, Mungu ni wa ajabu. Aliwapatia triplets mara moja baada ya hiyo miaka. Triplets pap, na si kwa dawa. Wakapata normally, akapata normal CCS. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, it's a huge risk unajiingiza ndani. Unafika mahali, what if utafika mahali upate kwamba whoever you are getting married to is not what you thought. Kivipi? Upate kwamba maybe huyu ndugu maybe ako na kasoro katika sexual organs zake. What will you do? Hayuko sawa katika sexual organs zake, utafanyaje? Utamwacha kwa sababu hawezi perform kama mwanaume? Swala nyeti hilo. Naam, kwa wale ambao bado hawajaolewa na kuoa, na kupa maswala ambayo ni nyeti zaidi, unashindwa, sija kuogopesha. Muamini Mungu, everything is okay. Yule ambaye anapanga kuolewa leo, kesho, kesho kutwa na mtondogo kuendelea, hamna shida. Lakini nataka ujiulize maswala haya kabla uolewe ama uoe. Ukipata yuko sawa, wakwambie kwamba kuna medical hali fulani ya kimatibabu ambapo wanafika mahali wanasema kwamba sperm count yake iko chini, kwa hivyo hawezi fanya uconceive. Utafanyaje? It's a risk. Womb yake iliondolewa wakati alikuwa mgonjwa na hakujua. What will you do? Unaanza sema mbona ulidanganya? No, hakujua maybe. Utafanyaje? Haya. Maswala leo ni nyeti zaidi, natumai basi unapotafakari zaidi. Kwa hivyo ni vema upate kujua kwamba ni risk tu. Kwa hivyo usiingie pale ukiwa tayari kutoka. Ingia pale ukijua kwamba nimeingia katika hii risk na naomba Mungu nisaidie kwamba nisifeili kwa lolote, bali niende mpaka mwisho na kila ambacho nitamani. Maana Mungu anasema katika neno lako kwamba you'll fulfill the desires of my heart. God, you know what I desire. God, may you fulfill those desires in Jesus name. Amen. Juzi kwenye himizo nilikufunza kwamba siri kuu mojawapo ya kufanya maombi yetu yakapate kujibiwa kwa haraka ni kuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Anyway, na vile vile pia kuambatana na maandiko haya. Wacha tuache pale, lakini kile ambacho nataka nikujuze kwamba it's a huge risk. Ni risk kubwa sana. Unahatarisha tu, hujui, huelewi yatakayotokea. Kwa hiyo basi tumesema kwamba getting married is taking a huge risk. You cannot predict what will happen in future. Situations may change, so leave room for adjustment. Kwa hivyo kila ambacho ili ndoa yake ipate kudumu, acha room ya adjustment kidogo. Just in case, acha karoom ka adjustment kidogo. Of course you have faith, usije ukamdoubt Mungu, lakini in case kifanyike whatever you didn't expect, isikuvunje moyo, isifanye uachane na mke wako, usiachane na ndoa. Kuna watu walipitia mambo mpaka saizi anasema wanaume ni wabaya ama wanawake ni wabaya. Si wote, ni yule ulikuwa naye tu ndiye alikuwa huyo mbaya, si wote. Anyway, kwa hiyo basi leave room for adjustment. Then husband can lose their good job, kazi ipotee, mkose kupata watoto. All this required to be prayerful, otherwise you might divorce. Kwa hivyo katika haya yote tunapoacha adjustment na nini, be ready for anything, but above everything else be prayerful. Omba Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekupa yule ambaye unaye, ana uwezo wa kubadilisha hali na kufanya mpate kile ambacho mwatamani na muishi maisha mema zaidi. Ndio kipengee chetu pale, mpendwa msikilizaji, Cha 8 tunapozidi pale kwa moja. Na kipengele kingine ambacho ningependa tuangazie kwa leo, labda nigusie pale, ni kwamba tunasema kwamba marriage is not a contract. It is permanent. It needs total commitment. Love is the glue that sticks the couple together. Divorce starts in the mind, and the devil feeds the mind. Never ever entertain thoughts of getting a divorce. Never threaten your spouse with divorce. Choose to remain married. God hates divorce. Naam, ni kipengele cha 8, nafikiria cha 10 tamalizia next week. Tutakuwa tunaingia kwenye final part. Tupate masuala kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunajifunza, alafu tujifunze kipengele cha 10. Lakini cha 9 tunasema hivi. Hiki cha 9 tunasema hivi kwamba upate kujua ndoa sio mkataba. Si kwamba mwaingia kwa ndoa alafu mtaachana baadaye. Hamna. Alafu upate kutambua hivi kwamba yafaa ukae pale milele. Till death do you part. Unajua unapofika mahali ukijiingiza kwa kitu jue I'm in and in. Huna plan B. Na kwambie tafaulu. Kama vile kuna kipengele kimoja tuligusia pale mbeleni na nikapata kujuza kwamba wakati unapoingia kwenye ndoa, the same way unafika mahali unafungua biashara, na katika hiyo biashara unafika mahali unasema kwamba unaamua kufanya research, unaamua kusomea biashara yako. Nilikujuza kuhusiana na jamaa wangu mmoja wa kinyozi ambaye alifika mahali mpaka amefanya research kuhusiana na nywele, vile ambavyo inamea. Yani anakuambia nywele inaweza kaa siku ngapi kabla. Unajua hizi nywele ambazo tunazo huwa zinatoka saa zingine, ndipo unapata ukichana hivi, kwa wale kina dada ambao wamefiga nywele, ukichana hivi inafika mahali inatoka. Kuna age fulani ya nywele inafikanga inatoka, ndio nyingine inamea. Kuna nyingine inaisukuma kutoka huko ndani, huwa zimemea alafu inaisukuma, labda kama kwa wale ambao wanatazama kwenye video wanaona vile nakuonyesha, inasukuma nyingine hivi, alafu ikifika karibu juu inangoka inatoka, alafu nyingine inatokelezea. Kwa hivyo basi hata tuking'oa hii nywele yote kwa kichwa ng'oe, itakuja tutamea pole pole, nyingine itachomoka. Kwa hivyo basi nakujuza hivyo kwamba kama vile yeye alikuwa anafanya research kuhusu nywele tu, mtu anafanya research kuhusiana na business yake, anafanya research kuhusiana na ukulima, mbona usifanye research kuhusiana na ndoa yako? Maana kuna venye tunaweza tukafanya ndoa ikakuwa tamu, kuna venye tunaweza tukafanya tukaongeza juice, ladha katika ndoa. Sio tu vile mlianza kuhusika kwa tendo la ndoa kuanzia mkue kwa honeymoon, hivyo ndio mko tu miaka 20 down the line. No, there are some things that they need to change. Usikuwe so predictable. Natumaini unanipata vizuri. Kwa hivyo kwa wale ambao wako kwenye ndoa wananielewa. Naam, kwa hivyo basi ni vema uweze angalau kuongeza angalau kaladha kidogo katika hiyo ndoa yako. Na vivyo hivyo basi katika kipengele cha sema kwamba si contract, ukijua kwamba ni kitu permanent, you'll invest everything in it ili ikaweze kuwaka. Wakati watu wanatokea kuja kuwapinga, unakataa, unakuwa adamant, unakuwa ndio usikize kile wanasema. Kama kuna point ndani ya kurekebisha, rekebika, lakini isije ikawatenganisha. Wacheni nyinyi wawili muongee lugha moja, itawasaidia zaidi. Naam, kwa hivyo it needs total commitment. Love is the glue that sticks the couple together. Kwa hivyo tunahitaji mpendane. Kuna wakati tukasema mpendane kwa nini? Kuna wakati kama wanandoa mtatofautiana. Siri kwamba mtatofautiana, lakini mnapopendana, unajua ukifika mahali mmekosana na mume wako ama mke wako, alafu kae hivi, umwache labda amelala, na ukae tu hivi muangalie, unafeel aje? Wakati ambapo amekasirika, hayuko in mood, unafikiria, unafeel aje? Kuna kakitu kama unampenda cha ukweli, you feel that attraction, you'll feel huo mvuto mpaka unasikia hata kama ulikuwa unataka kumsamehe, hata kama alikuwa amekosea nini, utamsamehe. Mwangalie tu. Kumbuka siku ile mlikutana ya kwanza. Kumbuka vile neno alikwambia nzuri la kwanza. Wacha kumbuka tu mabaya, huo aliniambia, wakasema, huo alikuwa, huo akawa. Wacha na hayo yote. Kwa hiyo basi ndicho kipengele pale, mpendwa msikilizaji, ambapo tunazidi kusema kwamba divorce huwa inaanzia kwa mawazo. Wakati unafika mahali, unaanza kuangalia, unasema, unaenda pale unapata kwa hoteli kuna waiter mzuri amekuja amekuserve vizuri, unaweza kufikiria huyu angekuwa mke wangu. Wacha kuentertain such a thoughts. Maana unapofikiria hivyo unaweza kusema hata ni heri tu ningeachana yule, singeoa yule mke ama singeolewa na yule mwanamume, ni mstingy. Hawezi akani angalia vile nani ananunuliwa gari siku ya birthday. Angalia vile huyu ananunuliwa sijui nini siku ya, angalia mimi wangu. Angalia vile ana serve so and so. Kwa hivyo unaanza kufikiria pole pole. If you entertain such a thoughts, umeona mtu ambaye amekaribisha vizuri mpaka unaanza kumwazia. Unafika mahali umeentertain hizo thoughts pole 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 pole, na mwishowe unaanza kufikiria kuhusu divorce. And to make matters worse, you talk about it.
It's one thing kuwa na mawazo hayo, then the second thing kuiongea. Unapoangalia kwenye Biblia utapata kutambua kwamba ulimwengu ulipokuwa unaumbwa, uliumbwa kwa maneno. Let there be light, there was light. Let there be, let there be, hizo zote, and there was. Kwa hivyo unapoongea ni kama unaweka uhai kwa hiyo talaka. Unaongea, unafika mahali mke wako amekosea, mume wako amekosea. Sasa mimi sio nikikaa kwa hii ndoa, mimi naenda, mimi ukirudia tena mimi naenda, mimi si. Unajua unaposema ukirudia tena mimi naenda, ni kama basi mnaiwekea kifunguo, kumaanisha kwamba okay, yafaa uende. So unawasha polepole moto wa divorce. Mwisho ukiona watu wametalakiana, wameachana, si kwamba walianza kuongea kuhusu hiyo jana. Wameongea hiyo kitu kwa muda. Labda huyo mtu alianza kufikiria kitambo, akafika mahali akaona mwingine mzuri mahali, ama hata kama sio hivyo, walipokuwa wanakosana they used to talk about it. Mimi nitakuacha, mimi siwezi kaa na mwanamke kama wewe. Angalia mwanaume kama wewe, huwezi sikia mimi siwezi mwanaume kama huyo. Huyo si, you are not a husband material. Siwezi kaa na wewe. Kwa hivyo unapoongea hivyo pole pole, unasema yeye utafanya, si nitakuacha tu niende kwetu. Mimi bado niko kwa market. Nitaolewa tena. You see, that is how foolish women talk. Allow me to use that word, foolish women. No wonder Biblia inasema kwamba utavunja, utaharibu nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe unapoongea maongezi ya kijinga kama hiyo. Kwa hiyo basi unapata kwamba unafika mahali unaongea hivyo, unapoongea unaipatia uhai ama unaipatia nguvu. Then jambo lingine ni kwamba shetani naye anateka advantage. Maana umeongea, anaanza kuifeed, anaanza kuiwater, anawekea mbolea maneno hayo ya kutalakiana. Sasa inapatikana kila siku kuna kitu mwenzako amekosea kila siku, so unazidi kuongea kila siku, unaendelea kupalilia kupalilia. Hiyo divorce mwisho wake itakuja kama si kuuana mtauana, ndio haribu zaidi, mtaachana. Kwa hiyo basi itafika mahali itakuwa. Nakumbuka kwamba usije ukathreaten mwenzako utamwacha na kadhalika, achana vitu kama hizo, maana mnaleta hali mbovu katika ndoa yenu. Choose to remain married. God hates divorce. Unapofikiria mawazo kama hayo yakemee, yanaweza kakujia ndio, yakemee, maana shetani yupo anataka mwachane, yakemee, then kataa. Omba Mungu. Kumbuka kwamba Mungu anachukia talaka. Don't do what God hates and yet you want God, the same God, kukutendea mema. No. Kemea, na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hiyo basi tumeongea kuhusu jambo la 8 kwamba marriage is not a contract. Jua kwamba hayo yote na popote pale ulipo tunapozidi pale kwa pamoja, nikumbushe tu kwamba tumegusia hayo. Labda ukienda pale kwenye mtandao, make sure umesubscribe pale kwenye hii channel, itakuwa vema zaidi for more, upate part 1, part 2, part 3 kuendelea. Lakini kwa leo tumegusia kwamba getting married is taking a huge risk. Kwa hiyo basi upate kujua kwamba ni kuteka huge risk. Jambo la pili tumegusia kwa leo ni kwamba si contract. Invest all you can katika ndoa yako ili iweze kuwork. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube, basi make sure basi umesubscribe pale, na wale ambao wanasikiza kwenye radio, enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, na baada ya kutafuta Victor Mandala SNL, alafu subscribe pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, ningependa kujuza kwamba tumegusia vipengele hivyo viwili. Make sure umeinvest iwezekanavyo katika ndoa yako ili iweze kusimama imara. I know we can. Najua kwamba tuna uwezo wa ndoa zetu kufaulu. Tuna uwezo wa kusimama imara. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, hakikisha kwamba umefanya kila uwezalo ili ndoa yako iweze kudumu. Kwa hivyo kipengele cha 8 tumesema kwamba is a huge risk, anything can happen, no one knows the future. Alafu kipengele kingine cha 9 tumesema kwamba is not a contract, it is a permanent thing, it needs total commitment. Be committed to your marriage. Unajua kuna wengine ambapo wakifika mahali mama amepata mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne, anaona ashatosheka, kwa hivyo hahitaji mme tena. Hao watoto bado wataolewa, wataoa, watatoka waende kwao, utabaki na huyo mme wako, utabaki na huyo mke wako, wawili tu, vile ambavyo mlipatana. Kwa hivyo please, wacha commitment yako yote kuwe kwa ndoa yako. Semi kwamba tutenge watoto, Tuwape upendo na tujue vile ambavyo tutagawa upendo wetu kwa watoto wetu na spouses wetu, ni itakuwa vema zaidi. La sivyo, ukiweka uzito pande mmoja, watifu utafika mahali umeweka uzito kwa mtoto wako, upate yule mke ambaye ulikuwa unampenda amekuacha, yule mume ambaye ulikuwa unampenda amekuacha, ametafuta mwingine ambaye atampa upendo. Ngaje siku, I don't encourage that, it's not right either. Lakini pia wacha tusipatie nafasi shetani kivyo vyote vile. Tusipatie shetani nafasi kivyo vyote vile, bali tushikilie imani, tushikilie ndoa zetu na mambo yatakuwa shwari. Amen. Amen. Niruhusu nifike tu pale kwa leo, lakini make sure Kwa wale ambao wanasikiza kwenye redio, make sure umeenda pale kwenye YouTube, ujumbe huo nitakuwa nauweka kabla tumalizie. Na kumbuka basi sasa hivi tusha ile ya ujumbe wa part 1A, part 5A of course hiyo tutakuwa naweka leo, lakini part 5B ambayo ina include kila kitu mpaka recap, mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila shaka itakuwa inakujia katikati ya wiki, maybe Monday au Tuesday pale, inakuwa part 5B, na final part tutakuwa naipata next week. Kwa hivyo muda ukiruhusu, juma lijalo panapo majaliwa, tutakuwa napata ujumbe huo. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, Mungu azidi kutenda wema. Na kama una lolote la kuongezea, huwa anasema kwamba ni vema kama una lolote la kuongezea kabla tumalizie sehemu hii, ama pia kuna jambo umejifunza ndani, wasema kwamba hapa Viki, basi hapo ni umegonga ndipo, feel free kusemezana nami kwa nambari yetu ya simu 0722 174 200. Unaweza katuma pale au tume kwenye SMS 011 double, nambari yangu ya SMS imepotea pale, sawa. Unaweza tuma kwenye SMS au vile vile pia utume kwenye upiga simu unijuze pale, useme tu hili limeniguza zaidi, nimejifunza ili kutoka hapa, ama pia wataka tukuongezea kwa yale ambayo tumesemezana leo, wasema ningependa kuongezea hili kwa yale ambayo umetujuza, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo kama una lolote na kunyamaza, basi najua kwamba sote tu sawa, itakuwa vema zaidi. Kuna mmoja hapa ananijuza kwenye SMS kwamba mimi okay. Mtangazaji hujambo? Si jambo mie. Hasa mie ni Bosco Vundi, shabiki mpya kutoka Kitui pande za Kakeani. Namshukuru Vero rafiki yangu kunikaribisha BHB. Oh, wow, Vero, asante sana kuzidi kutuongezea watu ambao wanazidi kutegea pale na kuzidi kubarikiwa pamoja nasi. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo wasemaje, labda kama la kuongezea, kumbuka basi katika sehemu ya mwisho tutakuwa naomba kwa pamoja, lakini kama la kuongezea au kunijuza tu kama umebarikiwa pia ni sawa, kwa nambari yetu ya simu ambayo ni 0722 174 200. Kwa hivyo na vile vile kwenye SMS unaweza ukatuma pale moja kwa moja, alafu itakuwa vema zaidi, au sio? Na kumbuka basi muda usiokuwa mrefu tutakuwa naomba kwa pamoja kama vile nilivyokuahidi tumalize mapema ili nikupe muda uweze kutulia pia pale uende kanisani kesho. Kwa hiyo basi kama unahitaji lolote la maombi, feel free kutuma kwa nambari yetu ya SMS hapa studioni. Kwa hivyo enda tu pale kwa simu yako unaweza ukatuma SMS moja kwa moja ambapo ni 011 008 9270. Kwa hivyo ndio hiyo nambari ya SMS, kama nimeweza kukumbuka pale SMS ni 011 008 9270 ili tuweze kuomba kwa pamoja. Lakini kabla pale, acha nione kama kuna yote anala kuongezea. Biblia Husema hello?
Halo,
Yes.
Hey,
Karibu sana.
asante sana Victor.
Yes.
Kwa mafunzo ambayo yameniguza sana
Naam, karibu.
na nimejifunza kitu. Huenda kuna mahali nimekuwa nikijikata tamaa, lakini mafunzo ya leo yameniguza sana,
Karibu sana dadangu.
yamenifanya nimejifunza kitu mahali penye nilikata tamaa ndani ya maisha yangu, lakini kufuatilia haya mafunzo
Naam.
kuna jambo nimepata
Ulikuwa umekata tamaa labda wapi, kama ni kitu ambacho unaweza shiriki?
hapa upande wa about wanaume.
Ehe.
Juu nakumbuka kunaye mwenye nilipata naye mtoto akanikwaza mahali, nikapata tamaa hadi niseme, yaani nikajikwaza juu ya wanaume
Ukakasirikia wanaume wote.
hapo hapo sasa.
Lakini angalau utabadilisha mawazo kidogo hapo.
Angalau saa hizi kwa haya mafunzo ya leo sijakuwa nikifuatilia tangu mwanzo, lakini ya leo sijui ni Mungu ndiye alitaka nipate haya mafunzo ya leo. Juu nimekuwa tu nikilala nikashtuka nikapata unafunza ukirudia yale yenye ulikuwa umefunza. Imeniguza sana na imenisaidia sana.
Karibu sana dadangu.
Ubarikiwe sana,
Amen.
naweze kuwezesha wengi.
Amen.
Usiku mwema.
Amen. Baraka, usiku mwema pia dadangu.
Asante.
Amen. Wow. Naposikia naguza mioyo ya watu, twashukuru Mungu. Hello.
Hello KHP.
Yes.
Okay, Kevo kutoka Bungoma.
Naam, Kevo, karibu.
Kulingana na mafunzo ya leo,
Naam.
nafikiria yamenigusa sana.
Upande upi pengine labda?
Kulingana na ile somo lenye tumesoma, somo la 8 na 9, limenipe ile motisha na kujijua hata ninapoingia katika ndoa,
Yes.
kuna shida fulani lazima utapitia, lakini ukimweka Mungu mbele
Yes.
lazima utahandle hiyo shida.
Yeah.
Na sisi kama vijana ambao tunajitayarisha kuingia katika ndoa, nafikiria hayo mafunzo tukifuatilia vizuri,
Yes.
ndoa zetu zitakuwa na amani na zitakuwa venye umesema kama kurindisha hizi,
Yes.
ama kama venye wengine wanaita come we try. Yaani unaoa leo na kesho bibi ameenda.
Ehe.
Ukiendelea kutufunza hivyo, wale ambao tunajipanga kuingia na hata wale ambao wameshaingia, nafikiria tutasaidika sana.
Yes. Karibu ndugu yangu.
Na wacha tuombe Mola atuendeleze kipindi na kipanuke sana.
Sawa sawa, asante.
Hata kienda hata wani hao ya wengi tu saa 6 hadi saa 7. Mafunzo nimefurahia sana.
Karibu ndugu yangu.
Nami nitajaribu kutafuta wafuasi, hata kama unajua sometime Western Biblia husema kushika inakuanga shida.
But inashikanga?
Ya inashika, lakini kwa kesi nyingine inakuwa shida. Nitajaribu kutafuta ile screw yangu, ile flat screw, niingie kwa redio huko nyuma kwa ile nini ya kushika PHP.
Sawa sawa.
I will make sure everyone in Western is listening to Biblia Husema.
Sawa, asante ndugu yangu. Haya, baraka, Mungu akutende wema. Usiku wa leo kuna mmoja anasema Viki, umenibariki, wacha Mungu akuongezee hekima. Huyo wakakeani sana, huko ndio kwetu pia. For now niko Embu, ni Brigenia Mwesh. Karibu sana Brigenia, twampa Mungu utukufu. Mwingine anasema vipi? Hello, bila sema. Hello. Bhb, hello.
Hello BHB.
Yes.
Hello, ni Alex nikiwa Machakos.
Alex, karibu.
So, mi napongeza kipindi, nimebarikiwa sana.
Naam Alex.
Hata ingawa kuna pahali pamenikuja moyo kidogo.
Wapi hapo?
Hapo umesema yani kuoa ni kuingia kwa contract.
Ehe.
Yani hapo sasa nisonge karibu na redio kidogo.
Ulikuwa?
Ah. Hello?
Yes, yes.
Oh, sasa hapa unasema yani kuingia kwa marriage ni yani sio contract.
Yes, yes.
Hapo ndio tu nimesikia nimevunjika moyo kidogo.
Kwa nini umevunjika moyo?
So, mimi napongeza kipindi kwanza.
Okay.
Alafu niombee hata mimi nataka kuingia kwa marriage.
Okay. Sawa sawa ndugu yangu.
Alafu nilikuwa na shida na hapo nyuma nilikuwa nafanya masturbation. Nilikuwa nimeokoka but Mungu akanisaidia nikaacha hiyo tabia.
Bado unaendelea nayo? Bado unaendelea na hiyo tabia?
Niliacha.
Oh, tunashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu pia.
Asante, usiwahi rudia tena.
Amen.
Haya, asante.
Na uniombee pia mimi nipate mchumba.
Mungu atafungua njia.
Amen.
Haya, asante. Biblia Husema hello?
Hello Viki,
Yes.
habari ya saa hizi?
Mzuri sana.
Agnes wa Mtomo,
Agnes, karibu sana.
nashukuru sana
Naam.
kwa kuwa blanketi ilikuwa imenilemea.
Nikajaribu keki nazo zikanilemea. Lakini kwa yote nashukuru Mungu.
Lakini angalau bado uko macho ama umeamka saa hii?
Hapana, nimeamka tu kitambo, lakini nikapata tu naendelea na mafunzo.
Okay, karibu.
Nashukuru.
Asante.
Sasa yale ambayo naweza sema asante kwa hayo mafunzo ni mazuri sana, isipokuwa nilikuwa nikisikiliza hapo mwanzoni tu
Mhm.
na nikakuja nikashikamana tu, nikawa sina wakati wa kuisikiliza,
Yes. Mhm.
lakini kwa wakati huu nimeisikiliza kidogo, mahali ambapo nimepata vyema, kwa sababu kuna mahali ambao nimesikia umeguza mahali pazuri kuingia katika ndoa.
Mhm. Mhm.
Nikaona ni vyema wakati nitaanza kuingia kwa ndoa venye umenifunza venye nitakuweko,
Amen.
kwa sababu ndoa sio kitu ya kukimbilia hivyo, na ni vyema sana ukiingia kwa ndoa uwe umejipanga vizuri, usikuje kuregret, kwa sababu ndoa ni kitu ya maisha na si kitu ya kukimbilia uingie ukanyange mguu mmoja ndani na mmoja nje.
Mhm. Mm. Mm. Yes. Mm.
Ni lazima ukiingia uingize miguu yote, kwa sababu ni kitu ambao inadumu milele.
Yeah.
Sasa hiyo nimesikia imenifanya roho yangu vizuri, nikaona sasa wakati nitakuwa nikiingia nitajua nitaingia kivipi.
Yeah, Mungu akujalie.
Na ni amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Nawe pia baraka dadangu.
Okay, bye.
Asante Baraka. Ikiwa ni saa 7 dakika 27 usiku wa leo, saa 7 dakika 27 tutaelekea ukingoni. Namwona pale mwingine hapa anasema vipi? Anasema hi Vincent Mboya, nimejifunza na Mungu akubariki sana. I'm 22 years na nitazidi kuungana nanyi. Karibu sana Vincent Mboya ambaye anaongezea pale akisema how can I join you? Join me in doing what? I don't know. Sielewi. Kama unatusikiliza you've already joined us, so sijui labda kujoin kivipi. Mungu akusaidie. Labda unieleze zaidi nipate kuelewa. Hi Vic, I'm blessed by your teaching. Marriage is taking a huge risk. Today I may have money, tomorrow I may lack. It is good to learn to accommodate each other no matter what. May our able God bless you bro. Amen. Asante sana kabisa. Hivyo ni vema tujifunze. Huyo ni Patrick Mwongela kutoka Molem. Asante sana Patrick. Biblia husema hello. Hello Biblia. Okay, yamerudi kutoweka sijui. Alafu kunaye hapa anasema kwenye mtandao Alan bin Otieno anasema kutoka Kambi Muru, tuko ndani hadi tamati. BHB hello.
Alafu kunaye hapa anasema
Halo.
Yes.
kwenye
BHB.
Naam, hello, habari ya leo?
Mzuri, hiyo ni BHB.
Kabisa, huyu ni Mandala. Nazungumza na nani?
Naitwa Mwendo.
Mwendo uko wapi?
Niko upande wa Kimaiti nikielekea Kampala. Mi ni shabiki wa BHB sana.
Yes.
Alafu Victor, kuna kitu ningetaka kueleze tu wale wanahusika na mambo ya hizi transmission ya masafa.
Mhm.
Kutoka sehemu moja inaitwa Kipkaren.
Yes.
Kipkaren mpaka Malaba hakuna kabisa, hamko kabisa. Mnakuja mnashika kidogo hapa Kimaiti alafu mnapotea kabisa. Alafu kuna sehemu nyingine kutoka nini Emali kwenda mpaka Kambu. Hapo hamko kwa masafa kabisa bwana Victor. Kwa hivyo jaribuni kufanya kitu. Tunaumia sana sasa sisi watu ambao tunaendesha marori.
Aha.
Tafadhali tafadhali.
Kwa hivyo umesema Kipkaren mpaka Webuye.
Kutoka Kipkaren mpaka Malaba.
Lakini siko na Bungoma siko kiasi.
Yaani inakuja lakini inakuja na ile kama unasikia ni kama kuna nini nyingi sana ile interference.
Iko weak kidogo. Hiyo kele ehe. Alafu umesema Kambu mpaka
Sasa kutoka Kambu mpaka Emali hapo hamko kabisa. Ukija kufika Emali 96.7 inashika, lakini kutoka hapo kwenda mpaka Kambu hamko. Sasa tukifika Kambu tunachukua masafa ya Voi.
Ehe, pole.
Kwa hivyo tafadhali, please please, jaribuni tu mtuwekee hiyo masafa tafadhali, tunaumia sana.
Oh, pole pole. Wacha tachunguze.
Kwa sababu upande ule mwingine kutoka Malaba, sehemu moja inaitwa Mbuzitema huko, tukienda upande wa Uganda huwa iko hii 1.5 inashika mpaka sehemu moja inaitwa Iganga.
Iko sawa. Aha.
Kwa hivyo jaribuni tafadhali mtutengeneze hapa katikati, alafu hiyo sehemu ya Ukambani hapo.
Sawa sawa. Asante ndugu yangu.
Haya, nimeshukuru.
Asante. Naona huyu ni mwenyeji wa Biblia Husema Broadcasting, yani anajua vizuri kabisa maeneo ambako labda kuna matatizo kidogo. Nafikiria labda nilikuwa Bungoma wakati mmoja nikapata inashika, ilikuwa inashika kutoka Eldoret, ila tu labda hapo katikati sikujua, maybe sikuwa keen, lakini basi nafikiria nitafikisha kwa wale ambao ni wenzetu mafundi wa mitambo ili waweze kuongezea strength kidogo, itakuwa vema zaidi. Nafikiria tu labda ni strength tu kidogo kwa mitambo yetu, itakuwa vema zaidi. Nashukuru sana mpendwa msikilizaji kuzidi kwa pamoja nami. Mmoja asema Mungu akuongeze mengi, nimepata mafundisho notes nime nakili. Esther Chebungei, karibu sana. Alafu mwingine anasema kumbe mafunzo yanakuanga ya kujenga hivyo. Hii ni mara yangu ya kwanza na nimejifunza mengi. Beatrice kutoka Kingatwani. Beatrice, umekuwa wapi? Umekuwa ukipotelea wapi? Anyway, karibu sana Beatrice. Kama ni mara ya kwanza, you're not very late. At least umechelewa, lakini better late than never. Mungu akutende wema, ambapo basi ametukirimia nafasi hii tuweze kujifunza kwa pamoja. Na kumbuka Saturday ijayo, Jumamosi ijayo kwenye Saturday Night Live, mafunzo yetu itakuwa naingia katika final part. Si kwamba ni kipindi cha mwisho bado, lakini ni final part ya mafunzo haya. Mungu akitujalia. Unajua wakati mwingine nafikirianga ni mwisho na Mungu anatuongezea mengine ya kujifunza. Kwa hiyo basi anatujalia tu, tunapata kujua mengi mengine zaidi. Kwa hiyo basi maybe, lakini nafikiria itakuwa maybe the final episode, na kwa wale ambao labda wamekosa wale ambao wamekosa muda huu wote, ukienda pale kwenye YouTube, enda tu pale kwenye YouTube kwa huyu ambaye anasema ni mara yake ya kwanza, enda pale kwenye YouTube labda saa hii ikiwezekana, au asubuhi, lakini sana sana saa hii, fungua tu sasa YouTube saa hii, tafuta Victor. Ukishafungua YouTube kwa simu yako, kwa laptop, kwa kompyuta, tafuta tu pale kwa search hapo juu, search unatafuta Victor Mandala, andika tu neno jina Victor Mandala, alafu andike pale SNL. SNL ni initials za Saturday Night Live. Kwa hivyo unaandika Victor Mandala SNL mafunzo ama siri kuu za ndoa. Andika tu pale siri kuu za ndoa, utapata mafunzo hayo. Kuanzia tulikuwa na part 1, then part 2, part 2B, part 3, part 3B, part 4, part 4B. Hii yenye tunaongea juu yake ni part 5. Kwa hiyo basi na tuendelee mpaka part 5B pale utaipata. Kwa hivyo part 5B utaipata within the week. Timu hapo itakuwa siku ile maybe Tuesday hivi utapata part 5B. Alafu part 6 ambayo the final part tutaipata Saturday ijayo. Saturday ijayo. Kwa hivyo basi Mungu akutende. Useme kwamba Victor, kwani part 5B utafanya nini? Part 5B ni the whole thing, part 5 ni summary tu kiasi pale. Kwa hiyo basi ukienda part 5B utapata part 5B iko na still photo na part 5 iko na the real video. Kwa hivyo basi unaweza ingia tu sasa hivi kwenye video yako, tafuta pale part 5 itakuwa inaingia pale na upload, ikimalizika nitakujuza pale. Kwa hivyo make sure ukishaingia pale kwenye video hizo, enda tu pale chini ya video mojawapo ile ambayo utakuwa umefungua ya Victor Mandala hapo kwenye YouTube, chini yake kuna neno subscribe. Click tu kwa hiyo, ni click tu, imeandikwa in red subscribe. Click hapo kwa red subscribe, itakwambia sign in kama labda hujafungua Gmail account yako kwa hiyo kompyuta ama kwa hiyo simu. Ikwambia sign in, just sign in na Gmail account yako, na kama itakwambia sign in already umeshaingia pale vizuri. Alafu kando yake kuna alama ya kengele, unaona kale ka kengele, click hiyo kengele ili anytime tunapo upload anything kwa hiyo YouTube channel unakuwa notified through email. Kwa hivyo nakutumia email pale, alafu pamoja na hiyo link ukitaka kuwatch inakuwa rahisi, hakuna haja ya kusearch. Hiyo link iko pale, una click tu hapo, una watch kila ambacho tumeupload pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu umeclick the bell button, na Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo basi nashukuru sana kuwa pamoja nawe katika sehemu hiyo ambapo tumepata mafunzo pale. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Kwa wale ambao wamejifunza, make sure umetilia maanani hayo, na next week itakapokuwa katika ile final episode nitafanya recap na nitajitahidi nifanye recap ya zote, alafu tuingie katika kipengee kile cha mwisho. Nikupe hint, kipengee cha mwisho ni kipi? Acha niachie tu hapo, angalau Uje ukingojea kipengee cha mwisho kabisa, hicho ni kipi? Ndio sasa ndio moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo usicheze mbali. Make a date with me tomorrow, on Saturday, coming Saturday, from saa 4 alafu kuendelea, na itakuwa vema zaidi kwenye Saturday Night Live. Kuna mmoja hapa naona pia ameongezea SMS yake asema, nashukuru kwa mafunzo, nauliza ni vema kuishi na your partner as couples to be when tuko university. I'm Faith from Kathiani Makueni. Faith kutoka Kathiani Makueni. Kuishi na partner wako, mnaishi mkifanya? You know, sometimes watu huwa tunakaribisha tu shetani, namwambia kuja ukae na sisi hapa. Hiyo ni karibu, kwa sababu mtu ambaye unapenda unafikiria kumuoa, wachana tu yule mwingine. Unajua kuna yule mwingine mwenye umpendi ni tofauti, lakini mtu ambaye unampenda unafikiria kumuoa, unafikiria kuolewa na yeye, utakuja tu kae karibu naye, mtulie tu, mtulie, amfanyi kitu. Ai, nakwambia jambo la kwanza, dhambi itaanzia kwa mawazo. Utamwangalia hivi, uanze kummezea. Dhambi inaanzia kwa macho, pole pole tu kwa mawazo, I mean. Then baada ya mawazo pole pole utafika mahali utasema, unaanza kuambia pastor, nilijipata tu. Si kujipata, wewe mwenyewe ndio ulijiingiza ndani, alafu unasema nilijipata. Kwa hivyo please, ningewasihi hivi, unless si fanya hivi, kama lazima uishi na mtu ndio muweze kusaidiana kulipa, dada tafuta dada mwenzako muishi pamoja, ndugu tafuta ndugu mwenzako muishi pamoja, alafu itawasaidia, itawatolea hii majaribu ya kuweza kuishi na mchumba wako. Mtajipata uko na mimba, utaenda utavya mimba kwa sababu hutaki, unataka kusome kwanza, utafanya abortion. Kule kulala naye kabla ndoa ni mbaya, itafanya hata mkioana trust haitakuwepo. Akitoka chelewe nje kidogo, unafikiria kuna wanawake wengine, unasema. Kwa hivyo please weka tu msimamo from the word go, itakusaidia zaidi. Alafu jumbe mwisho pamoja asema, Viki, mimi naitwa John, asante sana, unatufunzanga mambo mengi, asante Viki. Nilikuwa nalemewa kutafuta mchumba, lakini nilitafuta, nimebarikiwa na mmoja, niombee tuishi pamoja, amen. Wow, yani ni mchumba uko naye muishi pamoja, ama nafikiria ni kuombee kama mjaoana, niombee malize shughuli za kuona vizuri, alafu muishi, mkishaoana muishi pamoja vizuri, au sio? Nafikiria hivyo ndio hatua kwa hatua. Mungu kutende wema. Oh, kuna mmoja hapa naona anauliza pia swali, asema unafaa kukua na mwaka ngapi ili upate bibi? Nafikiria hakuna mahali kwenye Biblia imesema ukuwe na miaka mingapi, lakini nchini Kenya kisheria, number one, you're supposed to be above 18. Kwa hivyo usijiingize kwa hiyo ukiwa below 18, it's against the law. Alafu number 2, labda nikujuze tu, mara nyingi katika masomo ya Kenya mtu akisoma anamaliza form 4 akiwa na miaka kama 18 hivi, then tuongezee miaka zingine kama mitatu minne ya kwenda college. So nafikiria kwa mawazo yangu, ukiwa na kulingana na utafiti ambao ulifanywa hapo nyuma, yafaa ukuwe pia umetafuta kakazi, umepata kakazi, lakini si lazima. Ila tu kuna ripoti ambayo ilisema kwamba a lady matures early, lakini hiyo ripoti ni ya miaka kadhaa iliyopita. Nilikuwa nasema kwamba a lady matures from 24 years ako sawa, a man matures from 26 years ako sawa. That is the report ambayo ilifanywa na utafiti fulani. Kwa hivyo basi sisemi kwamba hiyo ndio miaka, lakini ukifika mahali you might mature early ama you might mature late. Ukifika mahali unahisi ndani mwako you are ready to get married, so long as you're above 18, same kwamba wewe ukiwa miaka 19 na unaweza ukamlea mtoto, unaweza ukalinda, ni vema. Naweza prefer at 20, kuanzia 23 pale, 22, 24 kama ni mwanadada, kuanzia 22 pale kuendelea 23, 24, mwanaume labda kuanzia 24 pale. Hayo ni mawazo yangu tu, lakini miaka haina shida, si kibiblia. Hata mkiona mkiwa na miaka 30 si dhambi, mkiona mkiwa na miaka 22 si dhambi, ukiona ukiwa na miaka 35 si dhambi. Kwa hivyo but medically wanasema kwa dada ili wakati ambapo ana ule uwezo wa mwili kurudi vizuri, unajua baada ya kujifungua, baada ya kuwa mjamzito unapata kwamba mwili umeexpand. Kwa hiyo basi ili apate kurudia hali yake ya kawaida, yafaa aweze kumaliza kupata watoto, kujifungua kabla afikishe miaka 35. Kwa hivyo ukifikisha 35, of course si mbaya, lakini ukipata after 30, tuseme kwa 36, 37, kuna uwezekano kwamba mwili kurudi vizuri Inakuwa ni vigumu. Of course plus 2 plus, ukifika 38 sasa ndio inakuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo ni vema ikiwezekana uolewe then upate mapema kabla pale. But watu wana mili tofauti tofauti. So sisemi kwamba ni watu wote, ni utafiti, ni wanasayansi tu husema. Ila tu mwenye jibu la mwisho ni Mungu. Kwa hivyo ukiwa pale popote pale ulipo katika umri ambao unaona uko mature enough, you are ready to get, you are ready both physically and mentally and whatever kali yote uko sawa, then you are ready to take care of somebody, especially if you are man or you are lady, uko ready kulea mtoto, uko ready kuchukua majukumu ya familia, ndugu, uko ready kushughulikia familia yako na kuweza kuwatunza vizuri, then go ahead. Hakuna atakaye kupinga. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, muda ndio huo umesonga zaidi. Nitakaporejea muda usio kwa mrefu utakuwa tunaomba kwa pamoja. Kwa hivyo kama unahitaji lolote la maombi, tuma kwa nambari yetu ya SMS. Tuma pale kwa nambari yetu ya SMS ambayo ni 011 008 9270, 011 008 9270. Alafu kisha tuma pale, takuwa tunasemezana baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo pote pale ulipo tuma pale, na nashukuru sana kwa pamoja nawe katika sehemu hiyo ambayo ni sehemu ya pili ama ukipenda ya kipindi hiki, lakini part 5 ya mafunzo yetu. Tuadiane tena panapo majaliwa kwa part 6 ambayo ni final part next Saturday. Make a date with me here on Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Lakini kwa sasa tutakuwa naomba muda usiokuwa mrefu. Shalom, I love you all. Baraka.
Ni Saturday Night Live na VMM.